Unapokuwa umetahiriwa moyo wako, unawekewa mlinzi kinywani, kwenye moyo, kwenye ulimi, kwenye kinywa, ambaye huyu mlinzi kwenye kinywa anakuwa ni kama mlinzi kwenye nyumba. Haruhusu mtu asiye ambaye hahusiki kuingia kwenye nyumba. Mtu mbaya anazuiwa na mlinzi kuingia, si ndio? Amesimama mlangoni, wewe ni nani? Wewe si unataka kuingia hapa? Huwezi kuingia, huwezi kuingia humu, huna kibali cha kuingia. Ndio kazi ya huyu mlinzi kwenye vinywa vyetu tunapokuwa tumetakaswa. Anazuia chochote kilicho kiovu kutamkwa na ulimi wako. Ni faida ya ajabu sana. Bado utaona watu wameokolewa, lakini waongo hawapo. Hawapo. Watu wameokolewa, utashangaa wanatukana matusi mpaka utashangaa. Hawapo. Watu wameokolewa, lakini wana mizaha kwenye midomo yao. Hawapo. Watu wameokolewa, lakini masengenyo mpaka unasema hey, hii kwaya siwezi kuimba. Hawako. Hawako. Tatizo ni nini? Utakaso. Midomo yao hawa haina walinzi. Huyu mlinzi, kunaweza kuona kitu unataka kukitamka, huyu mlinzi anakikataa kile kitu kisitoke, kisitamkwe kwenye kinywa chako. Hiki hakiruhusiwi kutamkwa. Na kweli unakuta kuna kuchujwa maneno, na unaweza hata kuisikia kabisa ndani hapa, hii kitu siwezi kukitamka. Kwa mfano, uongo. Uongo uko wazi kabisa kwamba uongo, hakuna uongo mdogo wala hakuna uongo mtakatifu kama watu wengine wanatafuta kudanganya watu. Hakuna uongo mtakatifu. Uongo ni uongo tu, na hata kama uongo ni wa namna gani utatosha kukupeleka jehanamu ya moto. Ukimwambia mtoto anaelia, kaambie mwanangu, nyamaza, fisi yuko hapo atakuja kukula, wakati fisi hayuko pale. Yaani hilo neno fisi yuko wakati hayuko linatosha kukupeleka motoni. Ni uongo kama uongo mwingine wote. Hakuna uongo kwa njia ya hekima. Ukitoka hapa alafu ukaulizwa na mume wako, ulikuwa wapi mpaka saa hizi? Nilikuwa sokoni. Wakati ulikuwa hapa kanisani. Ili usipate hayo madhara, umesema nini? Uongo. Na uongo unatosha kabisa kukupeleka motoni. Ni afadhali hizo fimbo ambazo ungepigwa kuliko kutupwa katika jehanamu ya moto. Hakuna uongo mtakatifu. Hakuna. Mungu hatetewi kwa udanganyifu. Ayubu sura 13 mstari wa 7. Ayubu 13 mstari wa 7. Ayubu 13 mstari wa 7. Tunasoma. Je, Ayubu 13 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Je, mtanena yasiyo ya haki kwa ajili ya Mungu na kusema kwa udanganyifu kwa ajili yake? Mstari wa 8 mwishoni, mtamtetea Mungu. Manake mtamtetea Mungu kwa udanganyifu, kwa uongo. Waongo hawezi kukaa pale ambapo Mungu yuko. Katika mbingu waongo hawatakuweko.
Zaburi 101 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Zaburi 101 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Zaburi 101 mstari wa 6 mpaka wa 7. Hapa tunasoma, macho yangu yataelekea uaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu. Mtu mwongo hawezi kuwepo pale Mungu anapokuweko. Utaona katika Ufunuo Yohana sura 21 mstari wa 8. Ufunuo 21:8, bali waongo wanatajwa pamoja na wengine hao, mahali pao ni katika ziwa la moto. Hawatakuwepo pale ambapo Mungu yuko hata kidogo. Angalia tena Mithali 12, Mithali 19, tusome kwanza hapo, 12 itakuja baadaye hapa. Tuanze Mithali 19 mstari wa 5 alafu mstari wa 9. Mithali 19 mstari wa 5 alafu mstari wa 9. Shahidi wa uongo akose ataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka. Mstari wa 9. Shahidi wa uongo akose ataadhibiwa, naye asemaye uongo ataangamia. Sasa Mithali 12:22. Mithali 12:22. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana. Sasa utakaso, kama tulivyojifunza, unamfanya mtu kuvua utu wa kale, ule mzizi wa dhambi, asili ya dhambi ya Adamu inaitwa vile vile utu wa kale. Tunakumbuka? Sasa mtu anapovua utu wa kale kwa utakaso, kwa kutahiriwa moyo, anakuwa hawezi kusema uongo tena. Wakolosai 3 mstari wa 9. Wakolosai 3 mstari wa 9. Wakolosai 3:9. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Mtu akivua utu wa kale anakuwa ameuvua na uongo. Utu wa kale, mzizi wa dhambi huo ni asili ya dhambi au dhambi ikaayo ndani ya mtu, kama ambavyo tumejifunza huko nyuma. Waefeso 4 mstari wa 22 alafu 25. Waefeso 4:22 alafu 25. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Utu wa zamani ni jina jingine linalomaanisha asili hiyo ya dhambi. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Mkiuvua inakuwaje? Mstari wa 25. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Ukivua utu wa zamani unakuwa umeuvua uongo. Sasa utu wa zamani au utu wa kale ukiondolewa kwa njia ya utakaso, ukiondolewa kwa njia ya utakaso, sasa unakupa kuchukia uongo mno. Huwezi kuvumilia uongo hata kidogo.
Kwanza labda tusome hapo katika Mithali 13 mstari wa 5. Mithali 13 mstari wa 5. Mithali 13 mstari wa 5. Mwenye haki huchukia kusema uongo. Tuseme hivyo, mwenye haki huchukia kusema uongo. Unajengewa chuki ya kusema uongo kwa namna ya kipekee sana. Unajengewa chuki ya kusema uongo kwa namna ya kipekee mno. Huwezi kuvumilia uongo. Na ilivyo, kama neno la uongo linakuja, kwanza sio tu unalichukia, lakini kinachofanya uchukie ni huyu mlinzi hapa. Mlinzi anakuwa haliruhusu kupita kwenda kutamkwa na kinywa chako, halipewi nafasi, halipewi nafasi hilo kutamkwa. Kwa hiyo utakuta tu kama kinataka kuja hicho kitu cha kwamba uzungumze uongo, jaribu hilo linakuja kwamba uzungumze uongo, linakutana mlinzi, neno hili haliwezi kupita hapa, siwezi kusema hivi. Kuna uongo mwingine ambao mtu anatamka, unatamka neno ambalo huna hakika nalo. Mtu tu amekwambia, umesikia tu kwa fulani, wewe huna hakika na hayo maneno, kwa sababu kuna mlinzi hapo, kuna mngojezi, hata kufanya uyatamke kama ni yana ukweli moja kwa moja, kwa sababu utakuwa umesema uongo. Utakuta utayatamka, utaruhusiwa kuyatamka kwa namna ambayo huna hakika nayo. Fulani ameniambia hivi na hivi, lakini haya maneno sina hakika nayo. Hutayatamka kama vile ndivyo yalivyo. Unajua hapo utakuwa umesema uongo, na kwa sababu kuna mngojezi, kuna mlinzi, anakupa uwezo huo, kwa sababu anayachuja maneno. Una hofu kubwa sana kutamka neno ambalo si kweli, hujalihakikisha, huna hakika nalo. Kwa hiyo hata ukizungumza, labda ulisikia, umesoma kwenye gazeti, ulisikia kwenye redio, lakini ukumbuki vizuri undani wake. Utaona huyu mlinzi mngojezi anakufanya kuzungumza kwa namna ambayo inaonyesha huna hakika. Sina hakika sana kwamba ile taarifa habari ilizungumza hivi na hivi, nafikiri ni kama alisema hivi na hivi, sijui, ni kama alizungumza hivi na hivi, sina hakika, lakini ni kama alisema hivi. Utazungumza maneno hayo, maana ukisema hivi sasa hujasema uongo, sababu umeshaonyesha kwamba huna hakika na hicho unachokizungumza kwamba ndivyo kilivyo. Hutakuwa unazungumza tu, lakini bila huo mngojezi, bila huyo mlinzi, unazungumza tu hivyo, wala hakuna ile breki, wala hakuna kitu chochote ambacho hata kinakupa shida. Unazungumza tu, unazungumza tu, unazungumza vitu ambavyo huna hakika navyo, unazungumza vitu ambavyo una uhakikisho navyo, lakini unazungumza tu, unasema uongo. Kila neno hilo unatamka hapo utahukumiwa kwa hilo neno. Na uongo hauwezi kukaa pale Mungu aliko. Uwezo wa kuchuja hayo na kuyaangalia kabisa kwamba hili sio la kusema, hili sio la kuzungumza, hivi nikisema hivi sio kitu kwa nguvu, sio kitu kwa akili zako, sio kitu kwa kufanya mahesabu, Sio kitu ambacho unakifanyia mahesabu hivyo. Sio kitu ambacho unakifanyia mahesabu hivyo, hapana. Ni kitu ambacho ni kitu kinatoka ndani. Kinatoka ndani. Yaani kuna mtu ambaye kuna mlinzi ambaye Mungu amemweka, ambaye ndio anazuia hiki kisipite. Ni kama chekecheo. Neno hili haliwezi kulitamka. Neno hili huwezi kulitamka. Tuko hapo. Si kwa akili, si kwa nguvu zako kwamba uchague maneno, huwezi. Utajikuta umeyatamka tu alafu unasema, hivi nimesema nini hapa? Si kwa nguvu zako, si kwa akili zako. Anakuwepo mlinzi, anakuwepo mngojezi ambaye huyu ndiye anachuja maneno ya kutamka, na yanayotamkwa yanakuwa ni yale tu yenye kibali cha Mungu. Tuko hapo. Umewekewa mngojezi, umewekewa mlinzi ambaye huyu ndio anachuja maneno ili uweze kulitamka, ili uweze kulitamka. Na ni kwa kasi kubwa kwamba maneno yale yanachujwa. Na mngojezi huyo sasa ndio atakufanya uweze kusema masengenyo kwa namna ile ile. Zaburi 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tunasoma Zaburi 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mtu ambaye hakumsengenya jirani yake ndio atamwona Mungu. Mtu ambaye hakumsengenya jirani yake ndio atamwona Mungu. Kwa hiyo mngojezi huyo mlinzi ndio anakufanya sasa, anakataa kwamba hili huwezi kulitamka, ili huwezi kulizungumza. Kwa utakuta tu masengenyo yanakutana na ukuta. Mwanzoni kulikuwa na ukuta, lakini kuna mlinzi anayezuia, ni geti kabisa pale, huwezi kutamka ile masengenyo tena, yanazuiwa, haiwezi kuingia. Kwa hiyo unaufuga ulimi, unakuwa na uwezo wa kuufuga ulimi. Yule ambaye unamfuga, mnyama unayemfuga, unaweza kumuingiza ndani ukamfungulia nje, ukamfungia kwenye zizi, ukamtoa kwenye ndani ya zizi. Uwezo wa kufanya hivyo nao sasa una uwezo wa kuufuga ulimi. Mtu hawezi kuufuga ulimi kwa nguvu zake. Kwa namna hiyo mizaha, hakuna utani katika utakatifu. Hakuna huyu Mnyamwezi ni mtani wangu. Utani huo hauko katika utakatifu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, mwenye haki hawezi kuketi barazani pa wenye mizaha. Huwezi kuishiriki mizaha ukasema tu hapa nimetania tu, nilikuwa nakutania tu. Hatuna utani huo katika wokovu. Zaburi 1:1, heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mithali 26 mstari wa 18 mpaka 19. Mithali 26 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge na mishale na mauti, ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu?
Hii ni sawasawa na mauti, ni sawasawa na mishale ya sumu. Na maandiko yananena wazi kwamba hukumu imewekwa tayari kwa mwenye mizaha. Mithali 19 mstari wa 29. Mithali 19 mstari wa 29. Hukumu zimewekwa tayari kwa mwenye mzaha. Yeyote mwenye mzaha, mwenye utani, nilikuwa natania tu, hukumu imewekwa tayari kwake. Kutokana na mngojezi, kutokana na mlinzi kwenye kinywa chako, hutakuwa na ruhusa hiyo ya kufanya mzaha. Mzaha hautapita kwenye kinywa chako. Kuna maneno huwezi kuyatamka. Na vivyo hivyo matusi. Wakolosai sura 3 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Wakolosai 3:8 mpaka 9. Tukiuvua utu wetu wa kale, utu wetu wa zamani, vile vile matukano yanaondoka. Haiwezi kupita hapo. Sio tu uongo, matukano haiwezi kupita. Na hata maneno ya kihuni, maneno ya upuzi. Kuna maneno ya upuzi ambayo huwezi kuyatamka mtu mwenye heshima zako. Ni maneno ya wahuni, yanakataa kutamkwa na mtakatifu. Katika Waefeso 5 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4, washerati usitajwe kwenu kama ilivyo kawaida, kama ilivyo kwa watakatifu. Lakini vile vile nasema na maneno ya upuzi, maana yake hayo nayo hayatakiwi kuonekana kwetu. Maneno ya upuzi ni maneno ya kihuni. Kuna maneno ambayo huwezi kuyatamka. Yote hayo yanazuiwa na mlinzi. Kuna ukuta. Hata kama jaribu linakuja, tamka hivi, huwezi kutamka. Mimi siwezi kutamka hili, ni mtakatifu wa Bwana. Mlinzi anakataa kupita. Huwezi kutamka hili. Kwa hiyo kuna msaada wa ajabu unaokuja kwetu. Sio tu, hata maneno mengi. Kuna watu wanazungumza kama cherehani. Ulimi tu. Akiona watu wamekaa kimya, yeye ndio kazi yake kujazia yale mapengo mapengo yote, yeye ndio radio, ili kuhakikisha pale hakuna, yani maneno hana, inabidi ayatunge. Sasa huwezi kusema maneno mengi hivyo bila kusema uongo. Lazima tusema uongo. Hayo maneno yote unayapata wapi? Ehe. Habari za nyumbani? Nzuri. Shangazi nimemkuta? Nimemkuta. Mbona uniambii vizuri mambo ya ndani, hasa ilikuwaje huko? Sasa kama ni mtu unazungumza tu, unazungumza, unazungumza, unazungumza na mtu tunataka kuzungumza, unazungumza, unazungumza, utasema na vitu ambavyo haviko. Kuna watu ambao ukiwa unazungumza nao hawakupi hata nafasi kuzungumza wewe. Yaani hata ukiwa unazungumza naye ameshaingilia kati, hata hujamaliza sentensi. Yaani wewe ndio umeanza kuzungumza. Sasa hayo mengine umeshanielewa, bado hujanielewa. Hebu niache nizungumze. Hata tayari nimeshaelewa. Wanazungumza kama cherehani. Hata kwenye simu ni mgogoro. Yaani ni mpaka uambie jamani, hela yangu ndio imekwisha hivyo. Umeshaambia hela imekwisha hivyo kwenye ndio hiyo, na bado anaendelea kuzungumza. Sawa, lakini mpaka ikatike. Hana uwezo wa kuzuia ulimi. Lazima huyo mtu ni mwongo. Mshike mkono jirani yako, mwambie kama wewe ni mzungumzaji wa jinsi hiyo, lazima ni mwongo.
Anayeweza kuzungumza hivyo peke yake ni redio. Wewe maneno yote hayo unayapata wapi? Mithali 10 mstari wa 19. Mithali 10 mstari wa 19. Mithali 10:19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Sema hivyo. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Ndiyo. Huwezi kusema tu ili mradi unasema. Pote mbali pawe na ukimya. Lakini ukizungumza, uzungumze kitu ambacho una hakika nacho. Uzungumze kitu ambacho kina maana. Kwa kila neno lisilokuwa na maana tutatoa hesabu juu ya hilo. Kuna watu wanataka kuzungumza tu ili watu wacheke. Nataka watu wazungumze tu ili uzungumze tu ili watu wacheke. Watakatifu hatuko hivyo. Hatuko tu ili mradi watu wacheke. Lazima tunachagua maneno. Huwezi kuzuia sasa midomo mpaka aweko mgojezi, aweko mlinzi kwenye kinywa chako. Mlinzi akiweko, inakuja yenyewe, sio kwa kufanyia mahesabu. Inakuja yenyewe, inakuwa natural, inakuwa ni sehemu tu ya maisha yako. Ukitumia akili zako sasa na jitihada, kwa mfano umejifunza sasa hivi bila utakaso, unaweza kuishi hivi. Ulikuwa msemaji sana. Sasa tukimaliza ibada hivi watu wote wanakujua ulivyo msemaji. Kwa hiyo unaanza kunyamaza kimya tu. Mpendwa. Amen. Hata tukimaliza ibada hii si mtawaona? Mtaona unazungumza naye yuko Kwa sababu hili neno bado liko. Yaani wewe mwenyewe ndiye tunajifanya mlinzi mwenyewe. Hiyo ndugu yangu itakuchukua labda kwa shida siku moja, lakini kesho itarudi pale pale. Umeshasahau. Kwa sababu wewe sio mlinzi. Huyu mlinzi tunaletewa. Mshike mkono jirani yako mwambie huyu mlinzi tunaletewa. Umwombe Bwana kutakase akupe mlinzi huyu. Kama nilivyosema, lengo la haya sio ili tuyatendee kazi kwa akili zetu, lakini tuone utupu wetu, tuone uhitaji wetu. Kipengele kimoja hakijaingia, hakijakufikisha mahali fulani, kingine kinakupa hii inahitaji hii, hapa na kihitaji hiki. Sasa inakupa kiu, inakupa njaa ya kusema Bwana nitakase. Amen. Utahiri moyo wangu. Naona kabisa nimepungua katika maeneo mengi. Kwamba amepungua katika eneo moja au mawili si hoja. Si lazima yoyote. Moja tu likiwa limekutupa nje, unahitaji utakaso. Ukijihesabia haki, utaendelea kutumia nguvu zako na akili zako, na kama nilivyosema, utaishi tu kwa maisha unafiki. Siku ya siku utajikuta umeachwa nje. Ni watakatifu tu ambao watamwona Bwana. Jambo jingine linalofuata, mtu aliyetakaswa anawekewa uchungu kuona mataifa wanaangamia bila wokovu. Katika Ezekiel sura ya 18 mstari wa 23 tunaona Mungu afurahii kufa kwake mtu mwovu. Ni afadhali ya gairi atubu akaishi.
Na vile vile katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Mungu hapendi kumwona mtu yeyote anapotea. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu wafikirie toba. Ndiyo, huyu Roho wa Mungu wa namna hii anakuwa ndani yako, mtu aliyetakaswa. Unapata uchungu ukiona watu wako misikitini, unajua watu hawa hawamwamini Yesu Kristo. Ndani yako naumia kwamba watu wangemjua Yesu. Ukipanda kwenye daladala, ukipanda kwenye basi, kuna uchungu kwamba watu wote hawa hawamjui Kristo. Majirani zako na kuzunguka, kuna uchungu hawamjui Yesu. Wanafunzi wenzako shuleni, wanafunzi wenzako chuoni, kuna uchungu ule kwamba watu hawamjui Yesu. Utakaso unaleta uchungu, unaleta mzigo ambao unakufanya hawa ufanye lolote linalowezekana kufanyika, kama ni kutoa fedha zako kwa ajili ya Injili, kama ni kuwahubiria Injili ili waokolewe, kuwatafutia trakti ili wasome waokoke, kuwatafutia kaseti za Injili, kuwapa ufunuo wote wa neno la Mungu, kualika ili waje nao wasikie Injili kama walivyosikia. Ndani yako kuna uchungu. Kama hujatakaswa, unaweza ukawa na uchungu na ndugu zako tu, mume wako aokoke, baba yako, mama yako, dada yako, kaka yako, ndugu wa mwilini tu wa kwako. Mungu hayuko hivyo, hapendi kuona mtu yeyote anapotea. Na mtu aliyetakaswa anakuwa mkamilifu, anakuwa na ukamilifu huo. Anapata uchungu kuona watu wanaangamia. Na kama mbingu zinavyofurahi kuona mtu anaokoka, ndani yako na wewe unawekewa kitu, unafurahi sana kusikia mtu amekata shauri kuokolewa. Ndani yako inakuwa ni shangwe kweli. Ndani yako unafurahi, moyo wako yani unaona raha sana kusikia ripoti ya watu waliookoka. Hiyo inakuwa kubwa ripoti hiyo kuliko ya watu waliopona, magongo sijui yakatupwa, miujiza sijui ya kimwili tu ambayo haibadilishi roho za watu. Hiyo inaweza kumfurahisha tu mtu ambaye inaweza kumfurahisha mtu yeyote tu hata ambaye hamjui Mungu. Lakini wewe, la furaha yako ya kwanza kuliko yote ambayo ndio anawafanya malaika mbinguni kushangilia ni ile mwenye dhambi kutubu, hata yule mmoja. Kwa hiyo kama kanisa lina watu waliotakaswa, ile kwamba watu waliokolewa ambao wanataka wokovu, watu ambao wasimame, wanaotaka kutubu dhambi zao leo kwa kumaanisha ili waokolewe, waje wapite mbele. Mtu aliyetakaswa, yani kuona tu watu wanapita mbele sio kitu cha kungojea kusukumwa. Kuna furaha inaingia ndani ya moyo kwa ajabu sana, kwamba leo Mungu ameokoa, leo Yesu ameokoa, leo watu wanatoa maisha yao kwa Yesu. Na ule uchungu huu ndio unaweza kukufanya kuomba kwa uchungu watu waokolewe, unaweza kukufanya ufanye mambo yote yale kwa ajili yao wamjue Yesu. Uchungu ule ndio unaweza kukufanya sasa upate uchungu. Unaona watu wengine wanaitwa watendakazi, lakini wanapewa karatasi za watu waliokata shauri kuokoka, wanazitupa hapa hapa. Wanachukua yale makaratasi wanaenda kuyaweka nyumbani tu, hata washiriki nayo. Wengi wao hawajatakaswa. Uchungu wa kwamba mtu yeyote asipotee haujakuwemo ndani mwao. Mungu hapendi kuona hata mtu mmoja anapotea, lakini wewe umekabidhiwa kumlinda huyu, kumsaidia katika imani ili adumu katika wokovu kama wewe ulivyodumu katika wokovu, lakini ndani yako wala hujali, yani hata hakuna kinachokugusa kwamba watu waliopewa kufuatilia wala hujawafuatilia. Hujatakaswa ndugu yangu, na mbingu gani utaiona? Unakuwa na roho ile ya Kaini. Kaini aliulizwa na Mungu, Yuko wapi ndugu yako Habili? Yuko wapi Habili ndugu yako? Alijibuje? Sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Yaani kwako wewe kwamba Habili yuko au hayuko haijalishi. Kiongozi wa kanisa nyumbani ambao hujatakaswa huwezi kupata shida. Yaani ndani yako huwezi kuona shida kwamba mshirika fulani katika kanisa la nyumbani hayuko, hahudhurii ibada. Kwako hakuna hata kinachokugusa wewe, ili mradi wewe unakuja ibada basi. Yeye shauri yake anajua mwenyewe. Wala hakuna kinachokujali wewe kiongozi wa zone kwamba fulani yuko au hayuko, haikugusi. Fulani yuko mstari wa mbele wa maombi au mstari wa nyuma, wala hujui. Kiongozi wa section wala hujui aliyoko mstari wa mbele wa maombi wala aliyo nyuma, hujui. Fulani anaendelea katika imani au haendelei katika imani, hujui. Hujatakaswa. Ukitakaswa hupendi kuona hata mtu mmoja anapotea. Kwa hiyo inakupa uchungu ndani, na sio kitu cha kusema ukitumia akili hivi hivi kwamba leo utaondoka na kuanza kufuatilia fulani yuko wapi, fulani amefika, fulani. Ni vitu vya siku mbili tu hivyo, havitadumu. Hiki kinakuja kinakuwa ni natural, kinakuwa tu ni asili yako, ni ile asili ya Mungu sasa imeingizwa ndani yako, na hii ndio itafanya inaweka vitu vingi sana ndani mwetu, inaweka upendo ambao ndio hii tunaangalia hapa mbele sasa katika kipengele kinachofuata. Mtu aliyetakaswa anawekewa upendo wa dhati kwa wapendwa. Kutokana na hali hii, maana yake ndani mwako kama huyu hajahudhuria ibada, moyoni mwako unapata uchungu fulani, mwenzetu katika kanisa nyumbani hajahudhuria pamoja nasi, amepatwa na nini? Lakini sio hilo tu, lakini kuna upendo sasa ambao ni wa kuzidi, ambao ni upendo mkamilifu ambao unaingia ndani yetu. Sehemu nyingine inaitwa kutimilika kwetu, pendo lililo kamili. Sehemu nyingine linaitwa hivyo. Sasa tuangalie hapo pendo lililo kamili. Waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ile ya waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 mstari wa 18. Labda tuanze mstari ule wa 17. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17 mpaka 18. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu. Ndio hilo pendo lililokamilishwa. Mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Kuna katika pendo la kawaida hamna hofu, lakini katika pendo lililo kamili huitupa nje. Pendo kamili linawekwa ndani ya mtu katika utakaso. Na kama kanisa lina watu wametakaswa, hakutakuwa na kusukumana sukumana sana katika mambo ya kwenda kuangalia wagonjwa waliolazwa hospitali, wanaumwa, waliopata misiba. Hakutakuwa na vitu vya kusukumana sukumana hivyo. Kunakuwa na mapenzi mamoja, wote inakuwa ni ndugu tulioshikamana kwa namna ya kipekee. Kuna pendo lililo kamili lisilo na unafiki. Pendo lisilo na unafiki linakuwa kwetu. Kuna pendo lakini la unafiki ambalo linaweza kufanya mtu wakapendana wao kwa wao kwa sababu ni wa kabila moja, wakapendana wao kwa wao kwa sababu tu ni marafiki. Ile sio pendo hili. Hili ni pendo ambalo linafanya wote tuwe na mapenzi mamoja.
Pendo lisilo na unafiki, Biblia inaliita hivyo pia. Warumi 12 mstari wa 9. Warumi 12 mstari wa 9. Pendo na lisiwe na unafiki. Pendo na lisiwe na unafiki. Mstari wa 10, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa nyinyi, mpendane ninyi kwa ninyi. Pendo la udugu ndilo hili tunalozungumza, litakuja katika utakaso, linatufanya tuwe na mapenzi mamoja. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2. Wafilipi 2:2. Wafilipi 2:2. Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Mapenzi mamoja ni pendo la udugu. Pendo la udugu likoje? Ukisikia ndugu yako anashuhudia, namshukuru Mungu ameniwezesha kujenga nyumba, nimemaliza kujenga nyumba, oh, jina la Bwana libarikiwe. Unafurahi. Wewe huna nyumba, unakaa unapanga kwenye banda tu huko Manzese, unavujiwa na maji wakati wa mvua, lakini unasikia mwenzako amejenga nyumba, amemaliza, amehamia kwa sababu ya utakaso. Unafurahi kwa sababu kama yeye amehamia kwenye nyumba, umehamia wewe. Yaani kuna kitu kimeunganishwa, ni pendo la ndugu. Lakini kinyume chake, ukisikia mtu amenunua gari unapata shida. Hata akipita tu hivi kidogo anaringa. Yaani wakati wote tu kwenye mkono wake ameweka ufunguo wa gari. Ufunguo wa gari, si ndio ametoka tu nje, ndio amefunga tu ule mlango. Sasa lakini wewe yani huyu naye mwanamke huyu, yani tu kuja tu na gari kwenye kwaya, yani hawezi kuja na mabasi. Utakaso ndugu yangu. Utakaso. Nguo ewe naye yani aturingia, yani kubadilisha nguo tu wakati wote. Anatutambia Pendo la udugu. Mwenzio akibadilisha nguo akaona manguo mangapi, na wewe una kauka yako ni kuvae, moyoni baridi tena unafurahi, si ndugu yangu amevaa sana, nimevaa sana mimi. Akisema, akishuhudia, ona mshukuru Bwana jinsi ambavyo amenibariki, yani nimeletewa masanduku matatu ya nguo, jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanasema amen, wengine mm. Yani wanazungumza ili kuturingishia. Kuturingishia nini? Sana mshukuru Mungu, anampazia Mungu sauti yake ya shukurani. Na wewe kama ni ndugu na mapenzi mamoja, una roho moja, una nia moja naye, unasema jina la Bwana libarikiwe, si ndugu yangu. Lakini si kwa kujitahidi. Pendo lisilo na unafiki. Unaweza kusema tu amen, lakini moyoni ukitoka hapo ukienda kwa mwingine, ulimsikia yule jamaa alivyoshuhudia? Maana yake nini? Hivi umemwelewa? Hilo ni pendo lenye nini? Lenye nini? Pale ulisema amen, lakini moyoni kuna tatizo. Tatizo hilo linaondoka kwa kutahiriwa moyo. Kanisa likitakaswa linapendeza. Utafurahi hata kuweko ndani ya kanisa hilo. Utaona, yani utaona tu watu wanavyoishi, wanavyopendana, hakuna makundi makundi, hakuna kikundi hiki cha hapa, huyu akipita hapa wamemnunia, wanambetua betua midomo. Watu wanabetua betua midomo, midomo inavingirishwa inapelekwa juu, mingine inapelekwa chini. Jamani, kwenye kuokoka na midomo nayo anaenda juu na chini. Yanakuweko kwa sababu kuna tatizo. Ndio hili liondoke, hili lazima liende.
Unajiangalia hivyo unajiona kabisa kweli ni mimi, kweli ni mimi, kweli ni mimi, hilo ni langu, hilo hata ni moja. Tumlilie Bwana. Linaweka njaa, linaweka kiu, unazidi kujiona utupu wako. Kama ulikuwa umejidanganya umetakaswa, unaona hata hapa bado. Acha kutafuta sifa kwa watu. Sifa hazikusaidii kitu. Siku ya siku zitakuponza tu. Unatafuta sifa kwa nani? Tafuta sifa kwa Mungu. Usitafute. Yesu akasema, akasema kwamba, labda tusome hapo aliposema Yesu hapendi tupokeane utukufu sisi kwa sisi. Yaani pale unapokuwa unatafuta tu sifa kwa wanadamu wakuone, umetakaswa, wakati unajiona kabisa hamna kitu, unamdanganya nani? Unakuwa unajidanganya tu wewe mwenyewe, na siku ya siku unaenda mahali pabaya kwa msindikizaji. Yohana sura ile ya 5 mstari wa 41. Yohana 5:41 alafu mstari wa 44. Mimi siupokee utukufu kwa wanadamu. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Utukufu unaozungumziwa hapa ndio heshima ya juu. Unatafuta heshima tu kwa wanadamu, utafuti utukufu wa Mungu. Tutafute utukufu wa Mungu, tusitafute huyu atuone, atuone. Ukiwa namna hiyo utasikia hivi, utabaki hivyo hivyo, unajihesabia haki. Unaweza kuwa ulitakaswa huko zamani, utakaso ulipotea, uliondoka, ndivyo huko hivyo ulivyo sasa hizi. Unatakiwa kuanza upya tu kama vile hamna kitu. Vitu vya rohoni tumejifunza vinaondoka. Na hata pale ambapo umetakaswa, unatakiwa tena kutakaswa na kutakaswa na kutakaswa mpaka ufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo. Amen. Usiridhike katika hatua ulionayo hata kidogo. Pale ambapo unaona hapa hapa hapa, oh Bwana, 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 wala usiseme nahitaji mngojezi, nahitaji mlinzi. Hicho ni kisehemu kidogo tu, sio habari ya kuhitaji mlinzi. Wewe omba utakaso. Utakaso ukija, operation hiyo ikija kwako, inakuja na bunda lote, na yale yaliyotajwa hata yale yasiyotajwa. Amen. Sio hilo tu. Mtu aliyetakaswa anapewa kuishinda tamaa ya kidunia. Mtu aliyetakaswa anapewa kuishinda tamaa ya kidunia. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Jiulize, ndani yako kuna tamaa inakusumbua? Unapopita madukani, hela una mfukoni, lakini unaona vitu vingi vingi tu kwenye vioo huko vya madukani, unatamani kugeuza shingo usivione, iwe salama, vinakusugua. Unatamani hiki na kile na nguo ile na nguo ile na nguo ile. Hata mtu akikwambia nisindikize dukani, unaona anaenda kukupa shida. Ni umsindikize wapi wakati una hela? Vitu hivi unaweza kuviona na ukavidharau, vikawa havikuvurugi. Unapokwenda benki, wewe unaenda kuchukua shilingi 500, halafu unamwona mwenzako anachukua bunda hivi la mapesa hivi mpaka kuyaweka, mpaka anasaidiwa. Moyoni mwako inakuwaje? Inakuvuruga. Sasa inaanza kujengea mawazo fulani fulani, labda huyu ndio fisadi mwenyewe. Ufisadi kwa sababu unachukua 500 na anachukua mabunda yote yale.
Kwa hela yake halali tu, lakini ni tamaa yako tu. Tamaa inasumbua. Ukimwona mtu ana nguo ile unapata shida, ana kiatu kile unapata shida, ana vile unapata, ni tamaa, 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 tamaa. Ana pochi ile mkononi, ana simu ile, unatamani simu ya kwako na wewe uwe kama na ya kwake. Yaani una shida tu mpaka hii simu bwana hii, hata kutembea nayo mbele ya watu bwana, afadhali niwe sina simu tu. Kwa sababu umeiona simu nyingine kwa mtu na unataka kuwa na kama ya kwake. Ukiwa nayo ile unataka nayo kama hii. Yaani huwezi kuridhika. Hiyo ni tamaa ya dunia. Tamaa ya dunia inakusumbua, huwezi kutulia. Hivyo. Kwa hiyo matokeo yake utaanza kutamani visivyo vyako, unatamani. Mwisho hata mawazo ya wizi yanatokea hapo. Naenda mbali zaidi. Ule mzizi wa tamaa unaondolewa kwa utakaso. Tuko wapendwa wote kwenye tuko wapendwa sasa hapa kwenye nyumba ina vyumba 6. Wapendwa tuko kadhaa hapo. Unamwona mwenzako huko kwa anakarangiza huko. Chwa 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 nyama hizo. Wakati kwako huko ndo maharage hayo yana unachochea, umeweka maji mara ya pili. Unapata shida kama jamani, yani sasa hapa mume wangu sasa na sisi lini tutakarangiza? Wakati maisha yenu mnayajua na maisha ya yule mnayajua. Hiyo tamaa inatoka wapi? Tamaa inang'oka hiyo. Inasema inaondolewa hiyo. Akarangize na nyama zake na wewe utakula maharage yako kwa amani, kwa utulivu. Tena unamkaribisha mpendwa, karibu, kwa furaha kabisa. Inakuja natural. Lakini hivi hizi emeni emeni hizi ndio zile za pendo lenye unafiki. Utayapokea tu haya kwa kichwa. Kipengele kinachofuata mbio mbio hapa sasa, tuko mwishoni hapa kabisa, muda wetu hauturuhusu sana tena, tutakimbizana tu hapa labda, alafu tutaanzia hapa tena kwa undani katika sehemu zinazofuata Jumapili ijayo. Mtu aliyetakaswa anawekwa huru mbali na uchoyo, mbali na ubahili. Mungu ni mtoaji wa ajabu sana. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hewa yote ya gharama kubwa anatupa, tunavuta bure tu. Ameweka maji, ameweka samaki, ameweka wanyama wote hawa, unakata tu, unachukua matunda tu unakula, hakuna hata chaji yoyote. Ni mtoaji wa ajabu sana. Madini ameyafukia tu kwenye ardhi, mnaenda kuchimba, mnachukua tu, tena nyinyi mnauziana. Hana uchoyo. Ndio maana amekupa vingi ulivyo navyo. Lakini hii asili hii iliyoko ndani ya mtu inampa mtu uchoyo. Utaona hata mtoto wale watoto wadogo tu, mpe andazi, alafu mwambie, anatokea mtoto mwingine nyumba ya pili, mkatie mwenzio. Wakati alikuwa ameanza kulila, mkatie mwenzio, anakata, lakini anakata kadogo, kapande kadogo, yani hata anampa kameshadondoka, yani hata akaonekani. Wewe kata kubwa, anatikisa bega. Uchoyo huu unatoka wapi? Ni asili ile ya Adamu. Uchoyo, bahili. Ndio hata ukizungumzia mambo ya kutoa, tumtolee Bwana, fedha zitende kazi ya Bwana. Oh, mambo ya kutoa nayo yameanza haya. Kakobe hawezi kuhubiri mambo mengine Bwana, yakiendaenda huko anarudi pale pale. Ni asili hiyo ndani ndio inaleta shida. Huwezi kupata shida kutoa vilivyo vya Mungu, huna chochote ambacho hujakipokea. Vitu hivi tutaviacha vyote hapa. Kinachokufanya ung'ang'ane navyo hivyo ni hiyo mzizi wa dhambi ndani yako. Kipengele kinachofuata, mtu aliyetakaswa anapewa kushinda ubinafsi, yaani umimi. Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe tu bali ya wengine. Mtu ambaye hajatakaswa, Chochote mimi, chochote mimi. Hata kama ni kwenye bakuli la nyama, kuna ugali hapa tumezunguka, yani jicho lake linaangalia nyama gani kubwa kuliko nyingine zote. Yani kabla mtu mwingine hajachukua tonge na ndio anaiwahi hiyo, anaisogeza kwake pale. Utakaso. Utakaso utakufanya hata kama ni nyama ndogo ule ufurahi. Ile kubwa unamsogezea mwenzako wale kwanza. Wanaume ambao hawajatakaswa ndio hao. Wameokoka lakini wanaenda kupiga chips huko na kuku na nini. Wakati anajua mke huku amemwacha tuna maharage na mchicha. Kija haya karibu, nimeshakula huko. Yaani unakula chips na nini, hata hakuna kufikiri kwamba kuna mke wako huko umemwacha ambaye chips hazijui. Utakaso. Nini? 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 Ni mwanaume limevimbiana. Waangalie watoto wake, angalie mke wake, utafikiri hawa wametoka kaya nyingine na yule kaya nyingine. Nini hiyo? Lakini Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amen, amen. Amen, amen. Lakini kuna tatizo. Ndio tuko hapa kwa ajili ya tatizo hilo. Lazima liende. Lazima liende. Pengine cha mwisho nimesema hapa mwishoni tunakimbizana kwa sababu muda umekwisha kabisa, lakini tutaanzia hapa kwa undani zaidi Jumapili ijayo. Mtu aliyetakaswa anapewa uwezo wa kuyashinda masumbufu ya dunia hii, na anapewa uwezo wa kuiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Injili. Hii inatokea katika utakaso. Katika Luka 21 mstari wa 34 inazungumzia juu ya masumbufu ya maisha haya. Luka 21 mstari wa 34, basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Luka 9:23 mpaka 25. Luka 14 mstari wa 33 inazungumzia sasa kuacha vyote tulivyo navyo, kuziangamiza nafsi zetu kwa ajili ya Injili. Kama hujatakaswa utakuwa unapata shida hata Jumapili kama hivi, kuacha duka hilo la kwako lisiuzwe, ufunge lile duka uje hapa. Utatamani mweke mtu fulani auze, lakini kusema ni yani unaona ni hasara kabisa, yani nifunge nikasali ibada zenyewe ndefu hivi, yani nitakosa na wateja wa Jumapili. Utakaso utakufanya uwe tayari kuangamiza nafsi yako kwa ajili ya Injili, hata upoteze hiki, upoteze hiki, ukose hiki, ukose hiki, lakini ujihudhurishe mbele za Bwana, ujihudhurishe kutenda kazi ya Bwana. Masumbufu ya maisha haya hawezi kukuburuza ukose maombi kwa sababu tu ya kuhangaika hangaika na vitu vya dunia. Utajikuta una uwezo wa kukataa na kuviacha, alafu una uwezo wa kujihudhurisha pale ambapo Mungu anataka uwepo. Tutaanzia hapo Jumapili ijayo. Mpaka hapo umejifunza nini? Pale ulipo simama juu. Weka mikono yako juu. Nipe utakaso, nipe utakaso, nipe utakaso, nipe utakaso, nipe utakaso, nipe Utakaso, nipe utakaso. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Nipe utakaso. Kama una kiu utapiga kelele kwa yeye anayeweza kukutakasa leo.